Ambapo katika maadhimisho ya sherehe za Eid al-Fitri, maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walijumuika pamoja katika viwanja mbalimbali kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sala ya Eid. Viongozi walichukua fursa hiyo kuwashinikiza viongozi kuungana ili kusaidiana katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa.
Katika kaunti ya Mombasa, kwa mara ya kwanza tangu kukamilika kwa uchaguzi mkuu, aliyekuwa gavana Mombasa Hassan Joho alijitokeza wazi na kujumuika na maelfu ya waumini katika uwanja wa Fahari kusali sala ya Eid. Aliwalaumu viongozi kwa kutojitokeza kupigania kushuka kwa gharama ya maisha.
Ni siasa tu, mdomo mdomo, huku chini mwananchi anasota kusota. And therefore there are fundamental issues that must be addressed. And therefore mimi naunga mkono kikamilifu. Hata nilikuwa nasikitika kwa nini kwengine huku kwetu kulikuwa kidogo lakini kutaamka, my friend.
Aidha, waumini katika uwanja wa Tononoka waliwataka viongozi kumaliza uhasama wa kisiasa, wakisema unalemaza maendeleo nchini.
Kenya kuna shida, kuna watu wanafanya maandamano, kuna watu wanaleta fanya fujo, lakini sisi hatutaki fujo.
Baadhi ya viongozi Waislamu walidokeza umuhimu wa viongozi wa kisiasa nchini kuweka kando tofauti zao na kufanya kazi pamoja kwa faida ya wananchi. Hii ni baada ya upande wa upinzani kudokeza kwamba utarejelea maandamano baada ya Eid iwapo mazungumzo na serikali hayataheshimiwa.
Tunasema nchi sio ya wanasiasa, nchi ni ya Wakenya na hao ni part of Kenyans. Kama hawataongoza nchi na watuendeshe kwa njia ile inatakana, basi itabidi Wakenya wasimame pamoja, wafanye mkutano na watoe njia ambaye hii nchi itakaa amani. Fujo na mfurugano haitawezekana.
Baada ya swala ya siku, viongozi Eldoret waligeukia masuala ya kitaifa.
Rais wetu William Samoei Ruto, ile hatua umechukua kuweza kuzungumza na mandugu zako kutoka kwa mrengo ya Azimio ni hatua ambayo sisi tumefurahia, kwa sababu italete umoja nchi yetu ya Kenya, italete mafanikio katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo muendelee hivyo na tuweze kutoka kwa shida ambayo tuko ndani yake.
Aidha, viongozi wa Kenya walitahadharishwa dhidi ya kulisukuma taifa kuingia kwenye machafuko.
Hatutaki tuende njia ya nchi zingine kama taifa ya jirani ya Sudan, kwa sababu wameshindwa kuelewana kwa jambo kidogo, leo nchi yao inachomeka. Kwa hivyo tunapenda kupeleka ujumbe wetu kwa viongozi wetu, wakae chini, wasikizane ili nchi yetu ipate amani.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Na mtazamaji, sasa tukitoka pwani ni kwamba naibu rais Rigathi